Okay, nadhani sasa hivi wanawake wa Kitanzania mmekuwa mnatukosea sana sisi wanaume zenu. Maana utakuta mwanamme anakutongoza, anakupromise labda mkutane baa, basi na wewe utakuta unachukua company ya watu wako wawili, watatu mpaka watano, na ukishafika pale baa, kiukweli mwanaume anaweza akajitahidi kukuendo pamoja na marafiki zako akanunua bia, lakini sasa cha kushangaza, mkishaanza steam kupanda, unakuta hata yule mwanaume mnaanza kumuimba kwa kumkashifu. Mtasikia piga kelele kwa kwio wake wewe. Yaani jamani, mnatuita kwio sisi wanaume, mnatuita kwio. Tuifikie stage basi tuheshimiane. Unajua hata ukiangalia mazingira ya huu ugonjwa wa corona, kiukweli kuna sehemu unaweza ukaingia kiurahisi na ukaamini kabisa, kwa sababu mfano huu ugonjwa tunaweza tukasema ni wa kizungu, kwa sababu huu ugonjwa ili upate kwa Tanzania hii basi ujue kabisa umekuja na ndege. Na tukizungumzia habari za uzunguni, mimi nahisi kwamba kuna location nikizungumzia labda kama Mbezi. Unajua Mbezi, kuna Mbezi aina mbili. Kuna Mbezi ya Kimara na kuna Mbezi Beach. Sasa ukiangalia ninapozungumzia Mbezi ya uzunguni nazungumzia Mbezi ya Kimara, kwa sababu Mbezi ya Kimara hata ukisikiliza stendi zao tu majina yake unaonaga yanakuwaga ni ya kizungu. Mfano tukizungumzia kama Africana, Going, Interchick. Na ukifika pale Interchick utakuta kweli ni kuna jumba kubwa tu la kuku wa kizungu. Kwa hiyo corona ndo sehemu zake, sehemu kama zile unajua. Kwa sababu ukiangalia Mbezi ya Kimara kuna utofauti mkubwa sana na Mbezi Beach. Kwa sababu Mbezi ya Kimara picha linaanza, stendi inaitwa Kibanda cha Mkaa, Temboni. Ina maana sehemu kama zile hata corona ikivamia inakuwa inashindwa kuelewa iko msituni, mbuga za wanyama au wapi. Ni ngumu sana corona kutoboa. Kwa sababu ukiangalia kiukweli Mbezi Beach hata ukiwakuta wapenzi, ukiwauliza walikutana mazingira yapi, watakwambia tulikutana airport. Na wala haikuwa majumba sita au Ukonga, ilikuwa ni uwanja wa ndege. Na hata mazungumzo yao yalifanyika ndani ya ndege. Labda utakuta mmoja alikuwa anaenda China, mwingine labda alikuwa anaenda Dubai. Na mara nyingi huwa wakipigianaga simu wapenzi hawa zinakuwaga ni WhatsApp call. Utakuta labda ndio yuko airport anamwambia mpenzi wake, hello baby, ndio niko hapa airport China nimeingia, lakini kuna tahadhari wanasema kuna corona. Sasa unakuta mwanamke hata hajaelewa corona ni nini, basi utakuta yeye anakurupuka tu, baby basi ukirudi usisahau kunichukulia corona namba D. Corona namba D unaijua wewe? Serious unasema kabisa corona namba D. Yaani ni tofauti na Mbezi ya Kimara. Mbezi ya Kimara hata ukiwaukuta wapenzi, ukiwauliza walikutana mazingira yapi, watakwambia ni gerezani. Na wala haikuwa Segerea. Ilikuwa ni stendi ya mwendokasi Kariakoo. Kwa hiyo sehemu kama zile hata kama unapata corona inakuwaga ni bahati mbaya. Sio sehemu zake corona. Sio corona inapanda mwendokasi. Umeambiwa kabisa corona inakuja na ndege. Na ukiangalia hata hizo mwendokasi kama China zilitokaga miaka hiyo. Kwa hiyo zimepishana na corona zile mwendokasi. Na hawa watu wa Uswahilini hawa tunapozungumzia Mbezi ya Kimara, hata wakipigianaga simu, simu zao zitaona utasikia tu, hello, sho sho, wapi hiyo? Unaweza kuja hapa Kimara Baruti. Sasa corona ikisikia Kimara Baruti inakuwa inashangaa, inashindwa kuelewa iko kweli Tanzania au Sudani ya Kusini. Unajua ukiangalia corona kuna nchi inaenda, lakini kuna nchi zingine zenye machafuko. Sidhani kama umesikia corona imefika Somalia au umesikia corona iko Sudani ya Kusini. Ina location zake. Serious. Kwa Sababu kiukweli corona kama corona ukiitizama vizuri kiundani, kuna mazingira yake ndio inapotembea kabisa kabisa. Kwa hiyo ukiangalia kiuhalisia mazingira mimi nayoyaona, kama corona itaendelea kukaa humu Tanzania, nimeshakubali kwanza Watanzania ni wabishi. Ina siku kama ya 5 najua. Umesikia sijui Mwana FA imemkamata, sijui umesikia Salah imemkamata. Nao bado wanaongea wenyewe, wanathibitisha kwamba mimi nina corona au nilikuwa na corona. Kwa hiyo kinachofuata ndio hata jana nasikia eti nani huyu mwenzia aliyekuwepo Kongo huyu mnasema nani huyu Ebola. Ebola alimpigia simu corona, akamuuliza vipi ndugu yangu huko Tanzania maendeleo yanakuwaje? Mwenyewe corona akathibitisha, anasema bwana hakuna watu niliokutana nao wabishi kama Watanzania. Maana nasikia hata hapa kuna mwenzangu alikuwa anaitwa sijui Dengu, aliamua kuondoka bila kuaga. Kwa kuna vitu unakaa kabisa unasema corona, sijui unaweza ukasema hapa Tanzania imepotea njia. Lakini kikubwa Tanzania nawaomba tuweze kumwomba Mwenyezi Mungu atuepushie huu ugonjwa wa corona, na imani Mungu atatunusuru na haya malazi. Amen.